Siku ya Simba Day, lakini Young Africans wameweka hadharani bajeti yao ni kubwa sana, thamani yao ni kubwa sana, bilioni 100 ni pesa nyingi sana. Lakini Young Africans wameweka hadharani kuhusiana na uwanja. Clement Mzize ndiye mchezaji ghali zaidi kwenye kikosi cha Young Africans. Hii ipoje? Karibu sana tuzungumze na teacher. Teacher, uko vizuri?
Bwana, mimi niko vizuri kabisa.
Mambo yanasonga.
Mambo yanakwenda.
Bana, tuanzie na kauli za Young Africans. Mkutano wa Young Africans umefanyika na wamezungumza mambo mengi sana. Miongoni mwa kitu ambacho wamekizungumza ni kuhusiana na thamani ya klabu yao. Thamani ya klabu yao imepanda hadi kufikia bilioni 100. Hili limekaaje GB 64? Klabu kubwa kama Young Africans na thamani yao pia ni kubwa.
Unajua kauli walizozitoa inategemea una mashabiki wa aina gani. Sawa, una mashabiki wa aina gani? Kwa sababu ili uwe na timu bora unatakiwa uwe na mashabiki bora. Shabiki bora ni nani? Shabiki bora ni yule ambaye anaweza kuhaju. Sio, umeelewa eh? Akang'amua kwamba hichi kiko hivi, hichi kiko hivi. Uongozi umeongea hivi, hichi kina usahihi, hichi hakina usahihi. Yaani kutengeneza logic behind. Umeelewa eh? Kwa kile ambacho viongozi wanafanya nini? Wanachoongea. Lakini kama ukiwa na mashabiki wasiojielewa, ndio vitu kama hivi vinafanya nini, vinajitokeza. Sasa wewe kama mwandishi wa habari, umeelewa, mlikuwepo jana pale, mlishindwa kuhoji kwamba hii bilioni 100 ipoje? Umeelewa?
Mgawanyiko.
Mgawanyiko wake uko vipi? Mchanganuo wake uko vipi mpaka Yanga ifikie thamani ya bilioni 100, ambapo National Al Ahly timu namba moja barani Afrika na ndio timu tajiri barani Afrika. Ina maana iko chini ya nini? Chini ya Yanga. Ina maana Yanga ndio timu namba moja. Kwa sababu wa kwanza mpaka sasa hivi kwa statistics za CAF sasa hivi timu namba moja yenye thamani kubwa ni Mamelodi Sundowns ambayo ina bilioni 96 saa pointi mbili. Umeelewa? Timu namba mbili ni National Al Ahly ambayo ana bilioni 30 na ngapi? Ana bilioni 36. Kwa hiyo unaona moja kwa moja kwamba Yanga kama ana bilioni 100 ina maana amemzidi National Al Ahly, ameizidi Mamelodi Sundowns. Sasa wewe na akili zako timamu, sawa, unatakiwa hapo, unatakiwa ujiongeze kwamba kwa nini Yanga ina bilioni 100 alafu National Al Ahly timu namba moja ina bilioni 86. Sasa ndio unatakiwa
Kwa uhalisia ni upi DB?
uhalisia kwa mimi hapa kwa akili zangu ndogo, sawa, za kujiongeza. Mimi ni mtu wa kujiongeza ongeza sana. Mimi nilikataa mpaka makombe 30 yale ambayo aliochukua Yanga. Mpaka sasa hivi ya 31 mimi bado nakataa, sio kweli, kwa sababu huwa mara nyingi wanapenda, najua sana kujiongeza, sawa.
Kwamba si kweli.
Nilichukua makombe 30 msimu wa mwaka jana ya Yanga, nikachukua 22 ya Simba, nikajumlisha nikapata 52. Baadaye nikachukua timu 11 ambazo zilizochukua nini makombe hayo tofauti na Yanga na nini na Simba, nikaja nikajumlisha nikapata 64. Ukijumlisha misimu miwili ambapo ligi haikuchezwa 79 na 84, maana yake unapata 66. Kwa 66 ukijumlisha na ligi mwaka gani imeanza, ambayo imeanza 1965, nikaja kupata 20 31. Je, msimu wa mwaka jana ulikuwa ni mwaka 20 31? Kwa hiyo mimi huwa mara nyingi huwa najiongeza mimi kama mimi. Kwa mimi ukiniambia Yanga ina thamani ya bilioni 100, basi mimi nataka unitosheleze sasa. Kwa kipi? Kwa hiyo nitachukua jengo, kwa sababu thamani ya timu maana yake unaanzia kwanza kwenye jengo, unaanzia vitu wanavyomiliki, assets wanazomiliki.
Wachezaji.
Ukianzia jengo, ukija uwanja wa mazoezi, hawana uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo ni jengo, sawa, labda na wanachama. Wanachama unamiliki wanachama wangapi? Kwa sababu timu inayoongoza barani Afrika kwa wanachama wengi ni National Al Ahly ambayo ina wanachama 600,000. Sio, umeelewa? Timu ya pili ni Zamalek ya Misri. Sio, umeelewa? Timu ya tatu ni Wydad Casablanca. Zamalek ya Misri ina wanachama 375,000. Wydad Casablanca ina wanachama 274,000. Umeelewa? Ndio timu zenye wanachama wengi barani Afrika. Sasa yeye anakuambia zote kazizidi. Yanga ana wanachama 100,000. Sio, umeelewa? Sasa thamani hii inatokana na nini? Ndio wote tuulizane sasa.
DB, Young Africans kwenye hili wanaweza kawa wametudanganya.
Yanga wadanganyi kitu kimoja. Yanga wadanganyi kitu kimoja, wanadanganya vitu vingi sana.
Ni kwa nini wanachama wao hawajahoji kwenye hili?
Sawa. Sasa wewe kama ushakula vya watu shehe, utahoji nini? Kwa nini ule mkutano wa jana umeona kuna mwanachama yoyote, kuna maswali na majibu pale? Wewe uliona jana kuna maswali, kuna mwanachama aliruhusiwa kuuliza kwamba hichi kinaenda hivi, hichi kinaenda hivi?
Walioji, lakini hawakuhoji kwenye vile vitu ambavyo
Walioji kwenye nini? Umenielewa? Walioji kwenye nini? Kwanza ushawahi kuona mkutano mkuu kuna mwanamuziki anaitwa pale atoe burudani kwenye mkutano mkuu? Yaani mkutano mkuu ina maana watu wanakuwa wako serious katika kudiscuss timu inaendeshwaje, msimu tuliotoka na msimu tunaelekea tunaendaje. Leo unamleta Zuchu mle aje kuwafanya watu Wafanye recreation ya vichwa vyao.
Utofauti jibi unatafutwa pia.
Utofauti wa
Sio mazoea kila siku mnakuwa serious. Utofauti wa kumleta Zuchu pia ili kumtambulisha kuelekea siku ya mwananchi. Hapo hapo GB walifanya hivyo baada ya kufunga mkutano.
twende kwenye mkutano mkuu wa CCM. Mtulia basi, tulieni basi. Sasa mbona maswali yanapandana pandana? Nyi wana Yanga.
Jibu kwanza lililokuuliza.
Hakuna mkutano mkuu ambao unakuwa na sherehe ndani yake. Mkutano mkuu haupo. Yaani mkutano mkuu unakuwa ni kudiscuss timu inaendeshwaje na uchaguzi. Basi. Umeelewa? Hata mkutano wa siasa wa CCM huwezi ukakuta vitu kama hivi vile baada ya shughuli kuisha, sawa, watu ndio wanafanya hivyo vitu.
Surprise haziruhusiwi.
Lakini huwezi ukaitisha mkutano mkuu alafu ukamleta Zuchu mle aje kuperform. Ni siku ya wananchi ile.
Sehemu ya surprise kwa ajili ya utambulisho.
Ah, surprise. Basi.
Ibi tuangalie na hili. Young Africans wameahidi pia issue ya uwanja, lakini issue ya uwanja imekuwa ni ya muda mrefu sana, lakini Engineer Hersi amesema ya kwamba hataondoka madarakani hadi ajenge uwanja Jangwani.
Ndio uone kwamba there is no democracy. Unasemaje hautaondoka? Maana yake ile ni dictatorship. Ushabakisha miezi 8 iliyobaki. Ina maana Yanga itaelekea kwenye uchaguzi katika kumchagua rais mwingine. Sasa mtu anapokuambia mimi sitaondoka mpaka uwanja ujengwe, it means ile ni dictatorship nini? Slogan. Si umeelewa? Kwamba lazima awepo, ina maana miaka 4 tena. Yaani ndio tafsiri yake.
Au hii ndio sababu ambayo ameitumia kwamba huenda pia waka
Ngoja nikwambie chetu cha kidemokrasia. Kwanza, you know the meaning of democracy. Government of the people, by the people, for the people.
For the people, yes.
Si umeelewa? Ni serikali ya watu kwa ajili ya watu na iliyowekwa na watu. Si umeelewa?
Sahihi.
Na unapozungumzia demokrasia maana yake every member has the right to vote or to be voted. Sasa wewe ukishasema sitoki mpaka nijenge uwanja, wakati huo huo miaka 4 nyuma ulishawaahidi watu mkishanichagua ndani ya siku 100 naenda kuanza kutengeneza uwanja. Sasa tuulizane sasa, siku 100 hazijapita
Ni muda mrefu sana.
eh?
Hii issue ya uwanja ni
Sasa zimebakia siku kadhaa sasa hivi, wewe ndo unawaambia watu sitoki mpaka uwanja ujengwe. Maana yake ile ni kauli ya kinini, sio kauli ya kidemokrasia. Si umeelewa eh? Hakuna kauli ya kidemokrasia pale kwamba ina maana anawalazimisha watu lazima wamweke tena.
GB
Kwa hiyo ile ni kauli ya kiuchaguzi, mimi siipendi.
huenda kwenye hiyo miezi ambayo imebakia ya kwake kuwa madarakani anaenda kulitimiza hilo swala.
Kama umeshindwa kujenga uwanja miaka 3, utaweza kujenga uwanja miezi 8?
Sana.
Plani eh?
Imechukua muda mrefu.
Kwa hiyo uwanja huo unajua ni sawasawa na nyumba ya kuishi. Eh? Uwanja wewe ngoja, uwanja wa Benjamin Mkapa umejengwa kwa kutumia miaka mingapi?
Kwa hiyo hii ina maana gani? Hii ina maana gani? Imechukua muda mrefu.
Sasa uwanja wa pale Jangwani, Benjamin Mkapa sehemu kavu. Ile ni Sayolic Press, imeshindikana. Utaenda kujenga uwanja kwenye Simba?
GB, turudi kwanza kwenye hili sakata la bilioni 100. Imeonekana kama upande wa pili Simba mmelivalia njuga kwamba hamuamini hicho kitu kinaweza kutokea. Tuzungumzie thamani ya Young Africans kwa sasa hivi, namna unavyoitazama, unadhani ina thamani ya kiasi gani?
Sio tumelivalia njuga. Swali si mmeuliza wenyewe. Kwani nimeongea mimi nimewaita mimi?
Mitandaoni kule kwenye mtawala.
Ngoja kwanza. Mimi nimeita press nikawaambia jamani njooni tuzungumzie swala la milioni 100.
Tumekufuata sisi,
Si mmenifuata? Mimi niko kwenye Simba, sherehe za Simba Day. Tumekuja hapa kwenye masuala nini? Ya kuja kwenye charity, kwenye kurudisha kwa jamii, kwenye kituo cha watoto yatima hapa. Sawa mabibu. Lakini nyinyi ndio mmeniita na mmeniuliza hilo swali. Mimi nimekwambia mimi kama mimi sio bilioni 100, mimi nimekataa mpaka makombe 30 ya Yanga. Nimekataa. Sio, umeelewa?
Nimekuelewa.
Mpaka kwamba Yanga anaongoza kwa kuifunga Simba magoli mengi nimekataa. Na sababu nakupa kuanzia mwaka 90 Yanga yani kuifunga Simba goli nyingi ni 3-1 mwaka 90 na 2000 na ngapi? Na 20 na ngapi? Na 4 Yanga ndo kaifunga Simba goli 5.
Goli 5.
Lakini misimu yote Yanga anashinda goli 1-1. Unawezaje kuwavuka Simba ambao kuanzia mwaka 90 Yanga ameshafungwa 4 4 4 mara 3, Yanga ameshafungwa 5, Yanga ameshafungwa 4, yaani tunawafunga 3 hizi ndio sisemi. Si umeelewa? 6. Lakini Simba mpaka leo magoli yake hayaongezeki. Nimekataa vile vile swala la Yanga na vikombe vingi kuliko Simba, nimekataa.
Hivyo ni vikombe vya ligi tu ama vinajumuisha makombe mengine ambao wao huwa wanashiriki?
Umeelewa? Sasa wewe ukiniambia makombe 30, Yanga ana makombe 30. Mimi nimejumlisha. Nimechukua 30 ya Yanga, nimechukua 22 ya Simba, tumepata 52. Tumechukua timu zingine 11 zilizochukua makombe, tunapata 60 na ngapi? 64. Misimu miwili ligi haikuchezwa tangu ianzishwe 65, 79 kulikuwa na vita, 84 ligi ilivunjika. Si umeelewa?
Kwa hiyo ukijumlisha unapata 66. 66, ligi imeanza 65. Nenda kajumlishe utapata 2025.
Hizo.
Kwa hiyo vitu vingine kama umeenda shule unatakiwa wewe kama wewe unatakiwa ujiulize kwa kuunganisha dot. Sawa. Ndio maana nikaitwa GB64. Yaani mimi sikubali pumbavu. Mimi naenda na logic behind. Hicho umekizungumza, je, kipoje? Si umeelewa? Ndio maana nakwambia Yanga hajachukua makombe 31 mpaka sasa. Sasa tuulizane hapa. Ukijumlisha hivyo vitu vyote unapata 20 31. Sasa hivi ni 20 31. Ha? Sasa tukichukua 20 31 tukitoa sawa mwaka halisi 25 kuna makombe mangapi? Sita. Makombe sita naona.
Hivi tukiachana na hilo, Young Africans wameweka hadharani kuhusiana pia na issue ya Clement Mzize, na akasema kwamba wamekataa bilioni 5 kumuuza Clement Mzize. Hili linaweza kutuaminisha kiasi gani kwamba ni kweli fedha kubwa kiasi hicho mchezaji kama Clement Mzize unaweza ukaikataa bilioni 5?
Yaani haya ndio yale yale. Sasa wewe bilioni 100, timu ina thamani ya bilioni 100. Alafu Mzize bilioni 5 ukatae. Bilioni ngapi?
5.
5.
Wamesema wao si academy. Hayo ni maneno.
Hivi wewe mfano wewe wekewe Mzize hapa hapo, wekewe Pacome hapo, unaenda na nani?
Kwangu binafsi naenda na Pacome.
Sasa Pacome ina maana thamani yake iwe ndogo kuliko Mzize. Huyo Aziz Ki roho yao ile pale bilioni 2 haijafika. Mpaka anaondoka Aziz Ki bilioni 2 haijafika. Afike Mzize magoli yenyewe mpaka limgonge hapa liingie kule.
Kwa hiyo
Yaani ndio maana nikakwambia ni tatizo la waandishi wa habari. Mpo kipropaganda propaganda. Mmemezwa kwenye propaganda, mnashindwa kuhoji. Hoji. Waandishi wa habari bora wote wamekutwa na matatizo. Nyinyi mnachogopa kutwa na matatizo. Mwandishi wa habari ili uwe bora lazima ukutane na vipingamizi vingi. Watu wanakupa. Yule Mikijayala mpaka unamwona anaitwa Mikijayala, yule kashakuwa ndani, kashakutana na vitu vingi sana.
Kwa hiyo DB.